Sasa leo nitakutajia mbinu nne za kuweza kumaliza migogoro. Kwanza, punguza kuongea sana. Migogoro mingi inatokea kwa sababu watu wanapenda kuongea sana. Unataka kukisemea kila unachokiona, unataka kukisimulia kila unachokisikia. Hii ni hatari. Kumbuka, samaki anayefungua mdomo ndio unaswa na ndoano. Ukitaka salama ya dunia hii, basi zuia mdomo wako. Aliye kando haangukiwi na mti. Usipotia neno, hutapatwa na neno. Kuongea sana, utajikwaa ulimi na kujikuta kwenye majuto. Maneno yakishatoka mdomoni hayawezi kurudishika. Utaomba msamaha na watakwambia kwamba umesamehewa, lakini ulichokisema kitabakia katika mioyo ya watu na watakuona ni mpumbavu tu. Ni bora ukae kimya wakabaki kujiuliza kama una akili au la, kuliko kuongea na kuadhirishia kwamba huna akili. Heri kujikwaa kidole kuliko kujikwaa ulimi. Kuongea sana kutakuingiza katika dhambi ya umbea na majungu tu. Mungu aliweka ubongo karibu na mdomo ili uweze kuutumia ubongo kutafakari kabla ya kusema, lakini bado ukiongea watu wanakushangaa. Je, ubongo ungewekwa miguuni mbali na mdomo ingekuwaje sasa? Unapojipa muda wa kutafakari kabla ya kusema, unajipa muda wa kuwa sahihi zaidi. Hata baada ya kusema kile unachotaka kusema, hutakuwa na muda wa kupoteza kuomba radhi kwa ulichokisema. Kunyamaza katika maisha sio kipawa, bali ni nidhamu. Kwanza, nyamaza unapohisi hasira, kwa maana hasira ni hasara. Pili, nyamaza kama huna taarifa ya kutosha kuhusu unachotaka kukisema. Tatu, nyamaza unapokuwa ni wakati wako wa kusikiliza ili ujifunze, maana ukiongea utarudia unachokijua, lakini ukisikiliza utapata usichokijua. Nne, nyamaza ukijua kwamba unachotaka kuongea kitaharibu, maana maneno yakishatoka hayarudishiki mdomoni. Tano, nyamaza ukijua kwamba utaaibika baadaye kwa sababu ya kile utakachokisema. Na mwisho, nyamaza ikiwa wakati ulionao ni wakati wa kazi. Mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake na taabu. Basi Mungu akupe neema ya kunyamaza, maana maneno ya ulimi wako ni mtego wako. Pili, jiwekee mipaka. Acha mazoea, yatakuletea shida. Kila binadamu anatakiwa kuwa na mipaka yake. Kama wewe huna, anza leo kujiwekea mipaka. Acha kuwazoea watu kizembe, watakuumiza. Akuzoeaye ndiye akumalizaye. Kikulacho kinguoni mwako. Mtu asiyekujua sio rahisi kukuumiza. Jitahidi watu wasikuzoee na wewe usiwazoee. Bosi wako abaki kuwa bosi wako tu. Ukimzoea ipo siku atakuumiza. Pambana na hali yako, tambua wajibu wako ili uwe bize na vyako, na wajibu wa jamaa zako waachie wenyewe. Faida za kufanya hivyo ni nyingi. Kumbuka, mipaka haina maana kujitenga, uishi katika dunia yako kipeke yako. Hapana, mipaka sio binafsi. Mipaka ni kuwa na ustaarabu uliotukuka, yaani kuwa na mahusiano na watu wote bila ya mazoea. Wakikuzoea watakudharau, hawatauona uzuri wako. Wajulie hali, usiwapite bila kuwasalimia. Watakwambia unalinga hata kama hujafika Iringa. Wasaidie watu inapobidi. Shiriki kila shughuli za kijamii, maana humjui atakayekuzika. Yote hayo yanawezekana bila mazoea. Tatu, sikiliza ili uelewe, sio kusikiliza ili ujibu. Watu wengi wanasikiliza ili wajibu na sio kuelewa. Kuna vitu vingine havihitaji ujibu, vinahitaji ukae kimya. Ukijibu vitakuletea shida. Jifunze kusikiliza ndipo useme. Maarifa ni kujua nini cha kusema, lakini hekima ni kujua wakati gani wa kusema. Nne, usimtendee mwenzako kile usichopenda kutendewa. Hii ni kanuni ya dhahabu, inaitwa golden rules. Usiombe nauli kama unajua huwezi kwenda. Usiombe watu hela kama wewe ambavyo hupendi kuombwa. Usiwakatie watu simu kama vile ambavyo wewe hupendi kukatiwa simu. Ukipanda ubaya utavuna ubaya, na ukipanda wema utavuna wema. Labda kama ulipanda wema kwa chizi, maana kwa chizi jana na leo ni sawa. Hii ndio inaitwa karma. Karma ipo tu, trust me. Ubaya unaotenda kwa wengine huwa unajirudia sana. Kama sio wewe, basi watoto wako watavuna ubaya uliowatendea watu hapa duniani. Ndio maana dini zote, makabila yote, katiba zote, wanafalsafa wote na wenye akili wote wanatuasa kutowatendea watu wengine yale tusiyopenda kutendewa.